Assalamu alaikum mtazamaji wetu wa Utamu wa Pwani kupitia channel yetu ya YouTube Thinkers TV. Mimi naitwa Blandina Lukindo langu jina, na yeye anaitwa Malkia wa Huba. Ana huba nyingi sana na mambo mengi sana, lakini huwa tunakutana hapa kwenye Kilinge.
Hapa ndo kilingeni kwetu.
Hapa ndo Kilingeni ambapo tunakumbushana, tunaelimishana na kupeana maarifa 1 2 3. Na tunashukuru sana Nyumbani Hotel kwa location hii nzuri kabisa, na pia tunamshukuru Mariana Saloon ambaye yupo maeneo ya Mikanjuni pale kwa makeup yake nzuri na mambo mengine mengi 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 mazuri ambayo anayo yeye mwenyewe Mariana. Tunakushukuru sana Mariana kwa kuendelea kutusupport, na tunawashukuru watazamaji wetu wote mnaoendelea kutusupport wa nje na ndani ya Tanzania. Asanteni sana. Bwana, kikubwa leo ambacho ningependa tuzungumzie Malkia wa Huba ni kuhusiana na swala zima la malezi, hasa kwa sisi masingle mother ama kwa wale masingle mother, kwa sababu sisi ni wanawake na ni mabalozi wa wanawake wao ambao wanatuangalia. Kwa sisi masingle mother tumeshaachika na waume zetu ama waume zetu walifariki, hivyo swala zima la malezi kwa watoto wetu wa kiume na wa kike. Lakini kikubwa nimeona kwa watoto wetu wa kike, yaani unamuona kama mtoto wa kike wewe ni saizi yako, unamuona mtoto wa kike yeye ni shoga yako, yaani unamuona mtoto wa kike kama mmelingana umri hivi.
Au shoga yako ngana naye, yani wajikuta saa nyingine mpaka wamwambia wambebesha mtoto mizigo ambayo wala sio yake.
Unamweleza habari nzito ambazo hastahili kupewa.
Kwa sababu tu wewe umemuona kwamba mwanangu mimi ana agement kidogo ya kisichana, mkubwa yuko chuo, lakini kwa hiyo wewe wamgeuza shoga yako. Kweli mtoto wa kike kama wazazi tunatakiwa tuwe mashoga zetu, lakini tusio mashoga zetu kama hivi wa kupitiliza, kwamba mtoto wa shoga yako mpaka wamchukua mwanao uenda naye madebeni disco.
Wa kupitiliza.
Nadhani ndio mwajua kama ni madebeni, lugha yetu ya kizamani, madebeni.
Hadi ndaruma majoka.
Mtu amchukua mwanae enda naye madebeni, au mtu ana anko, kwa sababu ukiwa single mother lazima najua, kwa sababu sisi si twala twashiba, kuna yule anko yule anakuja nyumbani.
Lazima utapata tu baba wa kukusaidia. Ankali.
Jamani, masingo mama, naomba mnisikilize kwa makini. Kuna vitu mwavifanya wenyewe mwaona ni uzungu, lakini mwisho wa siku tunawaharibu watoto wetu.
Sana.
Tunaharibu watoto wetu kwa uzungu sio kwa maana. Sisi jamani ni Waafrika. Mwafrika ni Mwafrika tu, wazungu tuachieni wenyewe na ngozi yao na mambo yao. Kuna mambo sisi Waafrika hayatuhusu. Uwezi ukatoka nyumbani ukaenda, wasema uenda sehemu ya starehe na mtoto wako na anko, alafu wakati huo ukitoka na mtoto wako na anko umemtia kipensi, alafu mtoto wako alhamdulillah mashallah,
Ana neema. Ka Allah.
yani ni ile siwajua mtoto ile mtoto kamshinda mama, si ushajua sasa hizi umekuta malkia wa uba huku nyuma kapigwa hedu, kwa hiyo mwenyewe kazaa mwanae huku nyuma mama alhamdulillah, akienda mguu kikanyaga amwambie yes, ardhi amwambie yes nikanyage.
Hana mbele hana nyuma. Mama hana mbele wala nyuma kama kitumbua shoga yangu.
Uko katikati.
Kitumbua kieleweki, mbele ni wapi nyuma ni mtihani.
Yani uko kama rula, kama rula umenyooka namna hii, kama fimbo ya mtu asoona. Si wajua fimbo ya kipofu inavyonyooka.
Fimbo kipofu.
Wamchukua mwanao watoka naye na anko.
Halo. Masingo mama jamani, masingo mama tara jamani, taratibuni, taratibuni kabisa kwenye masuala zima ya malezi ya watoto wetu wa kike. Haijalishi mtoto wako wa kiume ama wa kike, lakini sana wa kike. Anapokuja sijui ndio huyo ankali hapo nyumbani umekazana. Rukia! Ngoja hiyo Rukia pia hatuiiti Rukia. Rukaya! Rukaya! Anko kaja, hebu msalimie anko. Mtoto ana kipenzi, mama kiko wapi?
Au mtoto kafunganya huko nyuma hawezekaniki, wamwambia mwanao hata kama kavaa dera laonekana, kwa sababu mtu akishakuwa kafunganya akivaa dera akikanyaga ni Singida Dodoma tu ukumbi mzima.
Ahera wala kitu gani? Mwamkie anko. Laonekana. Papatapishi patapata.
Mwekee anko, mtu ni anko wake. Watoto wakija anko waambie wende ndani.
Wasubiri nini?
Anko sio baba yao wala sio anko yao. Alafu umjui mtu anavyokufuata kuwa na mahusiano na wewe ana lengo gani? Kuna watu wanaweza kukufuata Blandina akawa ataka na mahusiano na wewe, lakini kumbe ana lengo la kukuharibia watoto wako.
Kabisa. Kuna wale wanaofanya malipizi wengine.
Sasa mwingine mtu atakafanye malipizo, mimi nalipiza.
Nalipiza pale, namsubiria tule mtoto fulani akuekue nikalipize.
Kwa hiyo lazima tuwe na makini wazazi. Lazima wazazi tuwe na makini kwenye ulezi wetu, hasa sisi masingo mama. Tuko katika hali ya hatari sana na hawa anko zetu wanakuja kwenye nyumba, au mtu amchukua mwanao Blandina watoka naye enda na anko outing kwenye party, mtoto atoka na wewe na anko.
Au saa ingine wamwachia tu, mwambie anko kasema atakuja kuchukua mkale ice cream, atakupeleka kwenye ice cream, wamwachia mwanao kwa na anko.
Na saa nyingine unaweza kuwa una wasiwasi na huyo anko aendi fuata kwenye askirimu, lakini tu naomba ukanichukulia mwanangu shule, naomba uende chuo, kama sisi watoto wetu wanaosoma chuo mbali. Anko, naomba uende Dar es Salaam, ukienda nenda chuo cha UD kamninino mwanangu kampelekei. Jamani,
Umenunua mafuta yako ya nazi mama lita 5.
jamani,
Wampa ankali, ankali mpelekee mwanangu mafuta ya nazi haya, nimeyanunua lita 2 haya, lita 2 mwenyewe atamfaa.
be careful single mama.
Hasa.
Kila anayekuja aja kwa mipango yake na mtazamo wake na mambo yake. Msione mtu anapokuja akakuletea, mara sisi masingo mama tuponzwa na majumu. Mtu akishaliona jumu la ingia la kila siku mchana jumu limeingia, jioni kaletewa tray ya mayai. Kama mwanamume watu wanipenda kama nini, kumbe mwenzao ataka kuharibia watoto. Saa nyingine sio watoto wa kike, mpaka hao wa kiume.
Ana lake je.
Siku hizi watoto wa kiume pia waharibiwa. Umjui mwenzio kaja na lengo gani ndani ya nyumba yako.
Kabisa kabisa.
Anko, natoka mara moja, ukaa hapa ukumbini nisubiri. Nyumba ina watoto wako wa kike na wa kiume. Bibi wewe, acha kujisahaulisha. Tukizungumzia malezi ni malezi kila idara. Msijisahaulishe masingo mama. Maana masingo mama apenda kujitoa fahamu. Mtu akishakuwa kaachwa hana mume au kashazalishwa yule mwanamume kakimbia, ajitoa fahamu, ajifanya naye ana kichaa.
Hata kama muonyeshe baba mtoto wake wala wachana kwamba mimi pia nimo nayaweza.
Kama na mimi pia watoto wamepata baba yao mwingine. Kumbe mtu ataka kuharibia wanao, kumbe wewe mwenyewe wataka kuharibu watoto wako. Japo hatuwakandii sana hao maanko, wengine ni watu wazuri, ni baadhi ya maanko, lakini hata hao baba zao wenyewe jamani, wa mama pia ndani ya nyumba baba zamani, jamani, stori za mtu kamzalisha mwanae si zimejaa tele, ilikuwa twazisoma kwenye magazeti.
Kabisa kabisa zipo.
Tumezisoma kwenye magazeti na kwenye TV, hatuoni mtu kamtia mimba mwanae jamani, mama hamuoni. Hatusemi pia na masingo mama tu, twasema na mama wote, malezi. Muangalie watoto wenu, mtoto aharibiwa pia na babake mzazi. Tena wengine mtoto wa kiume aendewa kinyume na maumbile na babake mwenyewe alomzaa.
Alomzaa.
Jamani, tumezubaa sana kwenye malezi. Tunajali sana vikoba na marejesho. Tunajali sana kutoka outing, hatuangalii watoto. Wakina mama tunafeli wapi kwenye malezi? Wakina mama sasa hivi hatuna malezi, hatujali watoto.
Na hasa sisi tulozaa mapema sisi. Unajikuta kwamba mwanangu naye naendana naye kiumri, ukikuta mtoto mrefu na wewe ni mrefu, basi mmeendana, wajiona mwanao ndo mkubwa mwenzio, kumweleza habari zako na kwenda naye kila sehemu ambazo hapaswi mtoto kwenda. Halo. Jana kaja na kuambia anko kaniudhi, kanikera. Mweleza nini mtoto habari za anko wake bwana wewe?
Hebu niambie, alafu watoto wetu washakuwa wakubwa, wanajua vitu vingi.
Hey. Sana.
Unapomweleza habari za anko, wataka mwanao amtamani anko akamchukue. Manake kama mtu amhadisia rafiki yako mpenzi habari za mtu wako, alafu amtamani azunguka nyuma enda tafuta namba. Kama mwanao barobaro mzima wa kike atashindwa kwenda kumtafuta anko nyuma ya pazia. Mbona tunapenda kujisaulisha sisi kina mama? Tukizungumza malezi, malezi sio kumpikia mtoto chakula, sio kumlipia mtoto ada shule.
Atachukua namba amtafutie anko wake. Atachukua namba amtafutie anko wake. Anko, wajua simu yangu haina vocha leo. Anko, wajua leo ninaamua kufanya kitu fulani. Anko, nataka niende gym baadaye. Hizo nguo za gym unazovaa.
Alafu huu mchezo wa kujisaulisha saulisha huu, mtu wa mwanao achukua namba ya anko ampa mwanao, siku kazidiwa na yeye zakaa afanya kwa vizuri tu, sio kwa ubaya. Anko, leo sina hela ya kula. Sikushampa namba mwanao, na mwanao kualiko yuko chuo apata tabu, hana hela. Na wewe ushapigiwa simu umemute. Maana tuna tabia sisi tunasomesha watoto chuo, ukishapigiwa simu asubuhi lolote la kupasuka, hujalipa vikobangwa, roho imekupasuka utakolipe vikoba, wa mute mtoto.
Marejesho. Una marejesho kama haya.
Mtoto aona hata kiasi hiki njaa niuma, ngoja nimpigie anko. Ampigie anko. Umjui anko ana malengo gani? Saa nyingine wala mwanao hana lengo baya, lakini anko ana lengo baya. Kwa sababu si mwanae hajamzaa, alafu hana uchungu na yeye kakutana na wewe tu kimjini mjini.
Ikishakatwa ile simu sasa, mtoto wako kampigia yule ankali, ankali kishakata simu, anza kutabasamu. Ingia kwenye 18.
Tena anko tena.
Halo.
Una shida gani mwanangu? Mimi kila Jumatatu ni cheki. Nitakuwa nakupa 20,000 kila Jumatatu ni cheki. Maana ndio zao kina anko kwa kupenda kuchekiwa nyinyi kina anko. Baadhi ya kina anko msokuwa na imani, maana mtu saa nyingine afanya hivyo yeye mwenyewe ana mwanae nyumbani mkubwa. Alafu apenda kujisahau wao kina anko. Yeye ana mwanae na yeye mkubwa, lakini amfanyia ubaya mtoto wa mwenzie kwamba atakatua kukomesha.
Basi. Roho mbaya
Humkomeshi mtu anko. Ukimtenda mtoto wa mwenzio na wako atatendwa.
kabisa.
Mungu alipa hapa hapa duniani.
Kila mla cha mwenzie anko na chake pia anko uliwa tara.
Na chake uliwa.
Usije ukaona nikomoa mimi, lakini anko utajikomoa mwenyewe.
Amalipo ni dunia.
Na kila mla cha mwenzie na chake pia uliwa.
Aenda kwenda sana. Na chake pia uliwa.
Mpo maanko baadhi yenu
Miguu kuelekea, miguu mwelekea.
kabisa, miguu mwelekee na wake pia uliwa tara, kama hamna huruma.
Mla kukua mwenzie, miguu mwelekea. Na afu Mwenyezi Mungu alivyo mkubwa, wale wanaoharibu watoto wa wenzao ndio Mungu anapowapa watoto wa kike nao.
Jamani, kuna watu wamezaa watoto wa kike watupu, wale mahasidi wote wamezaa watoto wa kike watupu.
Mungu anapokubariki na yeye akubariki zile zile.
Alafu mwingine afanye istizai maksudi Blandina, asema hivi, mimi nina madume watupu. Alokuambia madume hayaharibiwi na siku hizi madume ndio wanaotakiwa. Siku hizi madume ndio wanaotakiwa, kwa taarifa yenu kama mjui. Tena siku hizi watoto wetu wa kike wala hatuwalindi kama watoto wa kiume. Siku hizi mtoto wa kike wala umlindi. Watoto wa kiume ndio tunaowalinda tara.
Swala zima la malezi kwa wakina mama, jamani, tusijisahau sana. Sisi ni wazazi na tutabakia kuwa wazazi. Usimfanye mtoto wako kuwa rafiki. Sawa, mfanye rafiki lakini usipitilize. Kuna ule urafiki kwamba huyu mtoto wangu ni urafiki na kadhalika. Unamuelezea kwamba sio kumwelezea, ni kumfundisha. Elimu ya dunia ni 1, 2, 3, lakini usimweleze habari zako wewe za kupitiliza zile za ndani, ukamfanya mtoto wako wewe ndo kila kitu kwako, yani kwamba mtoto wako akujue wewe mpaka utupu wako. Sio kitu kizuri.
Haiwezekani.
Na huo si ulezi.
Na urafiki wa mtoto na mama ni urafiki wa kwamba mwanao kila kinachomkuta lazima akuhadisie. Si unajua kuna watoto wengine unapoungana naye urafiki akueleza kila kitu.
Atakueleza hata magumu yake.
Hata shule kama kuna mwalimu ampitia pitia pia atakueleza.
Amrosa rosa atakueleza.
Hata kama barabarani kapita kuna mtu ana kijigari chake tu amrusarusa amsumbua. Mama huyu amjua, wamuona huyu anisumbua kama nini? Huo ndio urafiki unaotakiwa, wa kwamba mwanao akueleze kila kinachomkuta. Sio urafiki wa wewe mama ukae ubobojokwe bila haya uzungumze habari zako za ndani au habari za baba yake wamwagia.
Uncle wako, baba yako ajua, nimekutana naye pale wakati niko na uncle wako, baba yako nakwambia kanuna, kavimba, katupitia hivi. Inahusu nini?
Umemwona jana pale anko katoka chumbani acheka cheka, ambaye alikuwa ni kuna kipele cha mgongo, mwanao wa kike. Ndio maana yawakuta yanawakuta sasa. Haya watu yanawakuta ni kwa ajili ya design kama hizo
Kueleza habari ambazo kwamba hazihusiani.
ambazo hazihusiani, wamueleza mtoto, au sehemu ambazo hazihusiani wamchukua mtoto uenda naye na anko, alafu kishatoka naye mtoto wako kijijust because hiki hapa kijisidiria na kipenzi, watoka naye wewe huku yeye huku, anko katikati, wategemea nini? Lazima ukutwe na mitihani.
Kawashika mkono mwenye ankali.
Lazima ukutwe na mitihani. Wategemea nini kumlevya levya mwanao wa kike, alafu mwanao mwenye viwango ambaye hata wewe mama kakupita viwango? Maana watoto wetu wengine tumewazaa wametupita viwango, mwanao kakupita viwango, mlevya levya na anko, wategemea nini? Lazima utegemea idhara, lazima ukutwe na idhara kama hizi zinazotutokea wazazi wengine.
Kabisa. Kabisa.
Hizi ni idhara, aibu tupu.
Kikubwa tu ambacho mimi ningependa kukisema kabla hatujamaliza ni kwamba malezi sio tabia tu kwa wazazi. Malezi mpaka namna ya uongeaji kwa watoto wetu tuwafundishe, na namna ya uvaaji pia. Zamani kwa tuvae ovyo ovyo.
Na mtu mwingine akiambua malezi, watu walivyokuwa na akili fupi wengine wasiojua kuangalia mbele. Mtu mwingine akiambua malezi, ajua malezi ni kumlipia mtoto ada shule ya milioni 100, aona ndio malezi, kamaliza.
Ada. Hello.
Tena sio masingo mama tu, hata si mama. Akishakuwa mtu ana stress za mumewe pia nyumbani, atakawamalizie watoto.
Mume kachelewa kurudi.
Alafu mtu kakaa jifanya mimi mlezi nalea. Walea wewe ukifanywa stress na mumeo chumbani au na huyo anko, ukija wamalizia watoto. Walea nini? Hapo mtoto kashakwenda dukani, mwenye duka kashamshika mgongo, ataka kueleza wewe umeingia saa zote wavuvumka. Ukishakuwa na stress zako, kuwapa watoto viporo vya juzi kwenye friji.
Saa zote umejifunika, saa zote una hasira.
Upiki saa zote uko bize. Watoto wana maelezo nyeti watakao kueleze. Saa zote uko kwenye kochi umevimba namna hii kama mkate uliotiwa amira. Uko hivi, umeweka mkono huku, mguu huku, uko hivi kama vile utakaofanyia operation. Wanatia watoto stress. Watoto wana habari zao wametoka nazo shule nzito, wataka kueleze, wajifanya wewe una stress, kazi yako kuwalisha watoto viporo, huna mazungumzo na watoto vizuri, kisa una stress za mume, una stress za anko. Jamani kina mama, malezi pia hayatakiwi watoto mwafanyie habari za stress tara. Maana kuna wengine kila siku mna stress kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30, nyinyi hamjulikani siku zenu za furaha, hamjulikani siku za kukaa na watoto wenu kuwafundisha. Tunatakiwa pia tupange siku za kukaa na watoto wetu kusema nao. Watoto wataka kusema nao. Watoto hamsemi na watoto, ndio maana watoto waharibika, watoto wengine wao hawana adabu, watoto wengine waogopa baba zao tu na mama zao. Mama mwenzie nyumba ya pili hamheshimu hata kidogo.
Hamuogopi.
Akiitwa pia na mama mwenzie nyumba ya pili amfanyia Kwa sababu tu watoto amsemi nao, amuwafundishi, tutatakiwa tu mpaka umpe shilingi 200 ndio aona raha.
Na akituma mpaka umlipe. Na ukimtuma mtoto wa jirani mpaka umlipe shilingi 100, 200. Ndo aenda.
Twatakiwa lazima tuseme na watoto wetu, waniona mimi ni mama na yule pia ni mama. Mtoto wake aje na kesi ya mama nyumba ya pili, akija ndio vizuri ulivyomkatalia. Hayo pia sio malezi. Tukizungumzia malezi ni full package. Tukizungumzia malezi ni full package. Kuna watu wengine watoto wenu wakiwakosea adabu watu wazima wa nje, mkija mwafurahia.
Ndio vizuri.
Ujue mtoto wako akimtenda mama mwenzio nje, siku atakuja kukutenda na wewe. Mshabikie tu mwanao tabia mbaya mbaya, auone kwa sababu kafanyiwa mtu mwingine. Usiombe siku akikukanyaga akikufanyia wewe utajuta. Kwa hiyo tukae na watoto wetu, tupange muda wa kukaa na watoto wetu kusema nao. Malezi tukizungumzia ni full package. Sio malezi tu kumwambia yule uncle akikutongoza usikubali, mwaona ni malezi. Ah, no, malezi ni kila sehemu, mpaka kumheshimu mwalimu shule ni malezi. Maana kuna watu wengine pia mtu amwambia mwanae ambaye akaenda shule amjibishe mwalimu jeuri. Kwani mamako mjibishe vizuri. Malezi ni full package, tunapozungumza ni kila mahali. Hata dukani mwanaenda kwa mwenye duka, mtu amchamba mwenye duka, mtoto mdogo aenda kwa mwenye duka mchamba, wewe Abdalla nipe unga huko. Alafu mtu akiangalia ni mtoto wa mzaa. Hivi jamani, mbona hatuwafundishi watoto wetu adabu? Kuna baadhi ya watoto hawana adabu. Mtu anapojua tu heshima ya mtoto, akiamka asubuhi, shikaa baba, shikia mama, mwaona ndio heshima. Tunatakiwa tuwalee watoto wetu kwenye maadili. Hatuwalee watoto wetu kwenye maadili. Watoto hawana adabu, wanaheshimu wazazi wao nyumbani, wakitoka nje hawaheshimu wazazi wa wenzao.
Kiukweli jamani, swala zima la malezi, Malkia Oba amemaliza yote, amemaliza yote, kayamaliza. Kiukweli na kiujumla, wanawake jamani na wakina baba majumbani, majukumu ya kulea watoto sio mama tu peke yake, na baba pia. Tujikumbushe na tuangalie namna ya kuweza kuwalea watoto wetu, namna ya kuweza kudili na maadili mema kwa watoto wetu. Hello. Unaweza kutufollow kwenye Instagram page zetu. Ya kwangu mimi inaitwa Blandina Nukta Lukindo, ya kwake inaitwa Malikia Wahuba, na ya kwetu ya Utamu wa Pwani ni utamu_wa_pwani. Na unaweza kutufollow pia kwenye Instagram page yetu ya Thinkers TV. Na unaweza kumfollow cameraman wetu hapo anaitwa Peter Telesfori 255. Unaweza kumfollow kwenye Instagram page yake na ukamuona kwamba cameraman wetu ni huyu. Bwana Peter, asante sana. Hadi wakati mwingine, mpaka Jumatano nyingine tena kama leo. Bye bye.